Mahakama ya Hakimu Mkazi katika mkoa wa Tabora imemhukumu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Mjini Komanya Kitwala kumlipa fidia shilingi milioni 80 Alexander Ntonge, mkazi wa kata ya Ipuli Tabora Mjini, mara baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka aliyofungua ya kuamuru askari polisi kumkamata Ntonge na kumdhalilisha isivyo halali. Akisoma hukumu hiyo katika shauri la madai nambari 4 la mwaka 2021, Hakimu mkazi Jofith Kato amesema kuwa mahakama imepitia ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha kwamba Komanya Kitwala alitenda kosa hilo Januari 5 mwaka 2020, na hivyo mahakama imemhukumu kulipa shilingi milioni 80 badala ya shilingi milioni 140 ambazo mlalamikaji alidai kulipwa kutokana na makosa ya udhalilishaji. Awali wakili wa mlalamikaji Kevin Kayaga aliambia mahakama kuwa Komanya Kitwala alikuwa na nyumbani kwa mlalamikaji akiwa na askari polisi ambao aliwaamuru kumkamata na kumtesa kisha kumweka ndani katika kituo kikubwa cha polisi Tabora Mjini bila kuwa na kosa lolote, ambapo baadaye aliyekuwa kamanda wa polisi katika mkoa wa Tabora kwa wakati huo ACP Safia Jongo aliagiza mlalamikaji Alexander Ntonge kuachiliwa huru kwa madai kuwa kulikuwa hakuna kosa lolote alilofanya.